Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako nami Pastor Myamba. Na leo tuna ibada mbili. Ya kwanza ni ile ya kujiweka wakfu kwa Bwana, lakini ya pili ni ile ambayo tunaenda kusikia prayer point ya leo katika mfungo wa siku ya 27 katika siku zile 40. Na nikianza ule prayer point ya mfungo wetu wa siku hii ya leo, na hii prayer point inawahusu watu wote waliofunga na ambao hawajafunga, kwa maana ya kwamba tuambatane wote kwa pamoja kwa ajili ya kushughulika na jambo muhimu ambalo Mungu anaenda kusema leo. Katika mfungo wetu wa leo tunaenda kujitenga kabisa na miunganiko ya kimaagano kutoka katika familia na koo zetu. Miunganiko ya kimaagano kutoka katika familia na koo zetu. Tunaona katika familia na koo zetu, kama ilivyo katika maandiko huko nyuma, tunaona watu walikuwa wakijiungamanisha na miungu migeni ya familia zao na koo zao. Na kuna makundi mawili katika hii miunganiko. Kundi la kwanza ni lile linalojua hiyo miunganiko na mhusika ama wahusika wa hiyo miunganiko, na wako sehemu ya ukoo ama familia fulani. Lakini lipo kundi la pili ambalo ni wanafamilia lakini hawajui kama hiyo miunganiko ipo, lakini wao ni washirika kwa ajili ya ule undugu wa wale watu ambao wanafanya hiyo miunganiko. Kwa hiyo unakuta huo uchawi wa familia, hata hivi tunavyoombea watu wengi, unakuta watu wanakuwa wanavamiwa na hali ya kutaka kurithishwa uchawi wa familia ili kuendeleza yale yanayoendelea pale. Unakuta yule mtu anayefanya maagano hayo labda anaona kabisa ya kwamba sio muda mrefu atakufa na anataka yale mambo yaendelee, basi ana mtu mmoja kisirisiri anarithishwa ule uchawi na mambo mengine yanaendelea. Lakini huku watu watakuwa wanaona mabadiliko na watu wanaona mateso yanaendelea kule, jinsi madhabahu zile zinavyoendelea kufanya kazi, huku watu wanaendelea kupata mateso. Sasa jamii kubwa ya watu ni wale wanaopata mateso na kuugulia, halafu hawajui hayo mateso yanatokea wapi. Lakini kuna miunganiko ya familia ambayo inaendelea. Sasa ukisoma maandiko utakuja kuona ya kwamba ile miunganiko huwa inamzuia Mungu kuingia katikati ya maisha ya mtu ambaye ndani yake kuna miunganiko. Tunaona maangalizo makubwa kwenye Biblia pale ambapo Mungu anaonya kwamba unapoenda kwenye familia yenye miungu migeni na wewe unakuwa ni sehemu ya ile miungu. Na mimi nimeshuhudia na kuwaombea watu wengi ambao wanasema toka nilipoolewa, story inaanzia hapo, toka nilipoolewa kuna jambo likatokea, kuna magonjwa yakaanza, kuna uharibifu kaingia. Unajiuliza kwa nini story inasema toka nilipoolewa? Ukute huyu mtu sasa ameingia kwenye familia ambayo ina uharibifu fulani, na hiyo familia wewe umeingia huko na wewe unakuwa ni mshirika wa ule uharibifu unaoendelea hapo, mpaka upate msaada wa kiroho wa kukutenga na yale maagano ya mahali ulipoolewa. Kuna semina moja inakuja tutakayoifanya pale Mlima wa Maombi ya marriage retreat ya kurejesha ndoa na mahusiano na mambo mengine. Kuna kipengele muhimu sana cha kufanya ukombozi wa ndoa katika ulimwengu wa roho, miunganiko ya wale watu ambao watu wameolewa ama wameoa kwenye hizo familia. Kwa unakuta kuna haya ni maombi muhimu sana, na tunaona kabisa ya kwamba unapokuwa katika miungu migeni kwa namna yoyote inamzuia Mungu kuingia katikati ya mtu. Kwa hiyo unajikuta unashindwa kupata connection na Mungu kwa sababu kuna hali fulani ya miungu migeni ambayo inaendelea, inadai ibada na wewe haujui, lakini kuna watu wanaendelea kufanya maagano huko. Sasa unakuta ile miungu migeni mtu mmoja anapoachana nayo baraka zinaanza kutokea. Ngoja tusome maandiko kidogo. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 35 mstari wa 2, tunasoma kuanzia hapo. Maandiko yanasema, Yakobo akawaambia watu wa nyumbani mwake na wote waliokuwa pamoja naye, ondoeni miungu migeni iliyoko kwenu, mjisafishe mkabadili nguo zenu.
Tuondoke tupate kwenda Betheli, nami nitamfanyia Mungu madhabahu huko, yeye aliyenisikia siku ya shida yangu, akawa pamoja nami katika njia yote niliyoiendea. Nao wakampa Yakobo miungu migeni yote iliyokuwa mikononi mwao na pete zilizokuwa masikioni mwao, naye Yakobo akazificha chini ya mwaloni ulioko Shekemu. Wakashika njia, hofu ya Mungu ikaingia, ikaishika miji iliyowazunguka, wala hawakuwafuata wana wa Yakobo. Yaani mara baada ya kuikusanya ile miungu migeni, hofu ya Mungu ikaingia kwa wale watu ambao wa pembeni ya ile miji ambao walibeba uharibifu, ambao wangeweza kuwaharibu wana wa Israeli ama wana wa Yakobo. Kwa hiyo unakuta ile safari ya wana wa Yakobo ilianza na Yakobo mwenyewe, ilianza kuwa na Mungu mahali pale ambapo waliamua kuikusanya ile miungu migeni wakaiweka pembeni. Sasa unaona kuna mambo mawili hapo. Jambo la kwanza, unapokuwa umejiungamanisha na miungu migeni, ni hali ya kutokuwa katika uwepo wa Bwana, kwamba Mungu hatakuwepo katikati yako, kwamba huu mwaka kwamba umejiungamanisha na miungu migeni, nini maana yake? Uwepo wa Mungu hautakuwa dhahiri kwako. Lakini pia jambo la pili, ulipojiungamanisha na miungu migeni, haijalishi unajua ama haujui, ile miungu migeni ina mikataba, ina maagano ya mwaka. Nilikuwa namwombea mama mmoja, alafu mapepo yakasema hivi, sisi tuna maagano ya kafara la mama huyu kuto kuzaa, sio yeye tu, yani babu yake, sijui ndugu yake gani huko watatu, alitoa kafara la watoto wa kike wote kuto kuzaa. Sasa wale watoto, yule babu hata hawamjui, alishakufa, maisha yanaendelea huku, watu hawapati watoto. Ukiangalia ni maagano ya familia ya nyuma. Mmoja mwingine tena nikamwombea, ilikuwa ni issue ya elimu. Akaambia sisi ukoo wetu wote hamna aliyevuka darasa la 5. Wote yani aliyesoma sana darasa la 4, naye hata ule mtihani wa darasa la 4 hakufanya. Ndio alipoishia hapo. Kwa unakuta historia watu hasa wanatoka watu ambao wana roho ya Mungu wanaanza kustress hiyo historia, wanakuja kugundua pana shida. Kwa hiyo unakuta kuna vitu vinaendelea ambavyo wewe unaweza usielewe, lakini mpaka Mungu akupe neema ya kuweza kuvishughulikia. Na utakaposhughulikia, mkono wa Bwana utaanza kuingia na kukushughulikia na kukufadhili kwa mwaka huu ambao unaenda kujiondoa kabisa katika hiyo miungu migeni. Kwa hiyo nitaenda kukuongoza kwenye maombi muhimu sana ya kujiondoa katika hiyo miungu. Halafu nitakuongoza pia kuweka wakfu kwa ajili ya ibada hii ya mfungo ambayo nguvu ya Mungu itakuwa ikitembea na mimi huku nitakapokuwa nikiomba kwa muda wa vipindi mbalimbali vya maombi nitakavyokuwa navyo. Nitakuwa nikielekeza hayo maombi kwako, na wewe kaa katika uwepo wa Bwana. Hayo maombi yatakuwa yanakuja na haribu ile miungu migeni, imradi tu umekubali kwamba niishughulikie kama kuhani wa Bwana, ile tu kwamba umenikaribisha, basi na mimi nitakuja kama nabii wa Mungu katika maisha yako na familia yako, nitakuja kuomba nitakapokuwa na hatuma hayo maombi katika ulimwengu wa roho, katika vipindi vyangu vya mbalimbali nitakapokuwa nikiomba, nguvu ya Mungu itakuwa inaendelea kukuhudumia. Kwa hiyo twende tukashughulike na hiyo miungu migeni leo. Na wewe kazi yako ni kujiambatanisha tu katika ulimwengu wa roho. Aidha ni kwa sadaka yako unayoiachilia, kwamba najiambatanisha kwa ajili ya maombi ambayo mtumishi wa Mungu atakuwa anaendelea nayo wakati wote, niwe sehemu ya ile nguvu itakayokuwa ikinifuata na kunikuta, nikae mbali na hiyo miungu migeni. Au wewe ambaye haujafunga pia kuendelea kukaa katika utulivu, na uliyefunga kuendelea kujiambatanisha, wote kwa pamoja tutaachilia sadaka zetu za kujing'oa huko, aidha ni miungu migeni kwenye familia yako ama kwenye familia ya mume wako ambayo inagusa maisha yako, inagusa watoto wako, unaenda kujiondoa huko. Sadaka ina nguvu. Kumbuka hakuna agano la miungu migeni lililofanyika bila sadaka. Kwa hiyo ni vyema sana kujua kwamba kama umekuwa umedhamiria kujing'oa huko, lazima uishike sadaka yako hiyo bora, kuiachilia kwa ajili ya kujing'oa katika miungu hiyo migeni. Lakini ibada yetu ya pili ni ibada ya kwenda kujiweka wakfu kwa Bwana. Kama ilivyo kawaida ya kila Jumatatu tunaenda kujiweka wakfu kwa Bwana. Na tunapoenda kujiweka wakfu kwa Bwana siku ya leo ni kwa ajili ya Mungu kwenda kutubariki katika wiki hii. Zipo baraka nyingi ambazo Mungu ameziweka kwa ajili yetu, na zile baraka hatupo tayari kuziacha zipite.
Tunajiweka wakfu kama Mungu alivyosema kwa wale wana wa Israeli. Tukisoma katika kitabu cha Kutoka sura ya 32 mstari wa 29, anasema Musa akasema, jiwekeni wakfu kwa Bwana leo, naam kila mtu juu ya wanawe na juu ya ndugu yake, ili awape baraka leo. Kuna baraka zinazoachiliwa kwa mtu pale ambapo anajiweka wakfu. Tulisema wakfu ni alama katika ulimwengu wa roho, ambayo huwa hiyo alama inasomeka katika ulimwengu wa roho. Yamkini mtu wa mwilini asiione, lakini yule aliyejiweka wakfu katika ulimwengu wa roho, mapepo yanapokuja kuachilia ajali kwa ajili ya uharibifu, hizo ajali ziwe za magari, ni ajali za kiroho, uharibifu wa kila aina, ile alama inaonekana. Na tunaona Kaini aliwekewa alama ili uharibifu simuingie. Tunaona Mungu aliwaambia wana wa Israeli waweke alama kwenye miimo ya milango yao, atakapopita kuweka uharibifu kwa Misri kwa ajili ya kuua mzaliwa wa kwanza, ile alama itaonekana. Waliambiwa wajiweke wakfu. Kwa tunapoenda kujiweka wakfu, tunawekewa alama katika ulimwengu wa roho, ambayo hiyo alama inaonekana kwa taswira mbili. Shetani akiiangalia ile alama anajua kabisa huyu mtu siwezi kumgusa wala kuweka uharibifu. Kumbukeni tunatembea katika ulimwengu wa roho wenye vita kali, na ndio maana maandiko yanaeleza kwamba kushindana kwetu sisi juu ya damu na nyama, kwa sababu kuna vita. Na ndio maana hapo mwanzo anasema hivi, iweni hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake, vaeni silaha. Na moja ya silaha tunayoivaa ni kujiweka wakfu kwa Bwana, ile alama isomeke. Tunapojiweka wakfu ni kwa ajili yetu, mali zetu, watoto wetu, biashara zetu na kila kitu. Kwa hiyo mtu wa rohoni lazima aende rohoni. Vita vya rohoni hufanyika rohoni, mambo ya rohoni hutambuliwa kwa roho. Ni lazima mtu mmoja anayeelewa asikae hivi hivi tu bila security, bila ulinzi. Na ndio maana hata watu wa uchawi huko, watu wanaoamini mizimu, wanaoamini mapepo, huwa wanajiweka wakfu na wao kwa miungu yao migeni ambayo ina masharti mabaya na uharibifu mbaya, lakini wanajiweka huko kwa sababu ndio wanaamini huko. Lakini mtazamo wa pili ni ile alama kwa Mungu anapoiangalia moja kwa moja anajua huyu mtu ni kwa ajili ya baraka, anambariki kwa ajili ya ile hali ya kujiweka wakfu. Kwa mtu aliyejiweka wakfu, shetani akimwangalia hawezi mgusa. Mtu aliyejiweka wakfu, Mungu akimwangalia anaona nafasi ya baraka zilizoamriwa kwa wiki hiyo zimeachiliwa kwake. Kumbuka, zipo baraka za wiki, zipo baraka za siku, zipo baraka za dakika. Na ndio maana Yesu alipowafundisha mitume kuomba akasema, utupe leo riziki yetu. Kuna baraka za leo ambazo Mungu anaziachilia, ambazo zinakusaidia wewe kukupa neema ambayo Mungu ameiachilia. Zipo baraka za leo. Kwa tunapoenda kujiweka wakfu, tunataka kila baraka ya leo kwa wiki hii itukute, isitupite. Na Mungu anapoangalia ile alama huwa anaiheshimu sana, na adui anapoiangalia ile alama huwa anaiogopa sana, na kumuona huyo mtu kwamba hagusiki wala hashikiki. Atakapoenda kwa mtoto wako shuleni, anakuta naye amewekewa alama ambayo baba yake ameiweka ama mama yake ameiweka. Anapoenda kwenye biashara zako unakuta na yenyewe imewekewa alama ambayo mwenye duka lile ama mwenye mali ile ama mwenye mifugo ile amewekewa alama. Alama ile huwa inaenda inagusa kila kona ya maisha ya mtu. Kwa twende tukafanye maombi kwa ajili ya hizo ibada zetu mbili, halafu mwisho wa ibada utachukua sadaka yako kwa ajili ya ibada ya kwanza ya mfungo wetu wa ile miungu migeni, kinyume na miungu migeni. Alafu baada ya hapo utachukua na ile sadaka ya pili ambayo itakuwa ni ya kujiweka wakfu kwa Bwana. Utaziunganisha zote na utaziachilia kwenye namba nitakayoitaja. Lakini sasa wacha niende kwenye maombi. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya mfungo wetu wa leo siku ya 27, ambapo Mungu umedhamiria kututenga na miungu migeni ya uharibifu katika maisha yetu, ile miungu tunayoijua na ile miungu tusiyoijua. Mungu nataka kutuponya na kutuweka mbali na uharibifu, lakini nataka uingie na utuhudumie kwa mwaka huu kwa ushindi usio wa kawaida, kama vile ambavyo Yakobo alivyoikusanya miungu migeni katikati ya watu wake, na ghafla mara baada ya kuikusanya miungu migeni, utiisho na ulinzi na watu waliokuwa pembeni ya ile safari, waliokuwa wakipita katikati yao, wakaingiwa na hofu kubwa kwa ajili ya wana wa Israeli, kwa ajili ya walivyojiweka, walivyoitoa ile miungu migeni. Baba, nasi tunaiondoa miungu migeni ya familia na koo, Miungu migeni tunayojua tusiyojua, tunaomba neema yako idhihirike, na tunapojiweka wakfu kwenye maombi haya, e Bwana, neema yako itembee. Na nitakapokuwa katika vipindi mbalimbali vya maombi kwa ajili ya watu wako ambao Mungu umenipa kusema kwa ajili ya maisha yao, Baba, ninaomba unipe neema na access ya kuingia katika maisha na familia zao, kukomboa miungu migeni na kuiondoa katikati yao. Baba, ninaomba nuru yako iangaze katika jina la Yesu. Nasi tunajiweka wakfu pia kwa ajili ya wiki hii, tunaomba neema yako idhihirike sana kwetu, baraka zilizoamriwa ndani ya wiki hii, e Bwana, zikatufikie. Tunaenda pia kujiweka alama ya kujiweka wakfu kinyume na nguvu za giza. Ajali zote zilizotengwa kwa ajili ya kutufikia hazitafanikiwa kwa jina la Yesu. Hazitafanikiwa kwa watoto wetu, hazitafanikiwa kwa wenza wetu, hazitafanikiwa kwenye malango yetu. Tunafuta taarifa mbaya za nguvu za giza zilizoandaliwa kwa ajili ya kuingia kwenye malango yetu, hazitafanikiwa kwa jina la Yesu. Tunaweka moto ulao kwenye malango yetu, na ile damu ya mwanakondoo idhihirike, na zile sadaka tunazoziachilia zikapiga kelele katika ulimwengu wa roho. Hakuna giza litakalopenya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Kwa ajili ya muda, tutaendelea na maombi tena ya mara kwa mara, na unaweza ukashika sasa sadaka yako na ukajiambatanisha hizo sadaka zako mbili za ibada yetu, ukarusha katika ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.